Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Sengerema, nichukue fursa hii, jambo la kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kumwamini Dr. Doto Mashaka Biteko. Tunaiona nuru wana Sengerema, huyu ni mwananzengo mwenzetu, lakini tangu apate mamlaka ya kiserikali sisi tunamfahamu. Miaka ya 80 na kadhaa alikuwa anaishi Sengerema, hajawahi kupandisha mabega. Huyu ni mtu mwema. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kumwamini. Mtu huyu ni mnyenyekevu, mpenda watu, lakini ni mchapakazi. Kaimu mkuu wa mkoa amesema hapa, na mimi nidhibitishe, juzi tu alikuwa pale AICT Makongoro, amefanya kazi kubwa ya ujenzi wa kanisa, lakini jana alikuwa na Waislamu, ametufutulisha kwa watu wenye mahitaji maalum tangu kama saa 3 za usiku hivi tulikuwa naye. Kwa hiyo leo asubuhi wakati na jaribu kucheki nikazungumza na paroko, lakini nikazungumza na msaidizi wake, nikashangaa ile saa 2:30 ananiambia wamepita Nyitundu. Unaweza ukaiona picha. Kwa hiyo sisi tunazidi kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini tunazidi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuzidi kuwajalia viongozi wetu hekima na busara na unyenyekevu kuendelea kututumikia. Sisi kama Chama cha Mapinduzi, mimi na familia yangu kwa kazi ya kanisa hapa, najua tangia 2011 tumeshiriki. Mimi nina nguzo hapa nilipewa kama familia na baba paroko, unafahamu nilikamilisha kwa 100%. Kwa leo, kwa niaba ya familia ya DM, kwa kumsapoti mgeni rasmi wa leo, tunachangia shilingi milioni 1 pesa taslimu. Lakini vile vile nitoe salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kwimba, ndugu yetu Sabana Sarinja Rushu. Ameniambia nikipata muda wa kuzungumza, alishiriki na wewe futari jana, basi nimsemee atatoa shilingi 500,000 ambayo ataituma kwa mkuu wetu wa wilaya ya Sengerema. Lakini vile vile nilete salamu kutoka kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Michael Masanja maarufu kwa Simati. Nadhani umekuwa naye juzi pale Makongoro na jana ulikuwa naye, lakini bahati mbaya alitamani sana kuwepo hapa, alipata dharura akawa ameondoka, na leo amenipigia simu akasema nitamke na baadaye tutamtumia akaunti namba, atatoa shilingi milioni 1. Kwa hiyo kwa ujumla wake Chama cha Mapinduzi kimetoa jumla shilingi milioni 2,500,000 kwa ajili ya kukusapoti naibu waziri mkuu katika ugeni huu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.